Tuelekee kwenye mpaka wa kaunti ya Nandi na Vihiga, eneo la Chepkumia, ambapo mama mmoja wa watoto wanne ameshangaza kijiji chake kwa kupata alama ya C+ baada ya kurejelea masomo shuleni baada ya miaka 16 kwenye ndoa. Priska Nyangasi aliyefanya KCSE ya mwaka 2024 katika shule ya upili ya wasichana ya Goibei ana ndoto ya kuwa muuguzi sawa na binti yake aliyekamilisha kidato cha 4 mwaka 2023. Elvis Kosgei na taarifa hii.
Maisha ya Priska Nyangasi yalichukua mkondo mwingine alipopata ujauzito wa binti yake Winnie Chepkoech akiwa na miaka 16. Ndoto yake ya kuendelea na shule ilikatizwa ghafla baada ya kufanya mtihani wa KCPE mwaka 2005.
Tamanio langu kurudi shule, nilikuwa na passion to be a nurse and to see a healthy community and to contribute to the government. Nilikuwa nyumbani nikiwa katika ndoa, nilikuwa nikibambanya hapa na pale, nikifanya vibarua za kuchuna chai, nikiweza kulisha familia yangu.
La kushangaza ni kwamba bintiye Priska aliyefanya mtihani wa KCSE mwaka 2023 na kupata alama ya B alikuwa miongoni mwa waliomtia shime.
Chance, I'd like to congratulate my mom for scoring us. She really made us proud, and I'm so very, very happy for her.
Report form ilikuwa inafikia meza yangu na kakua Priska, naangalia mtoto wa pili, wa tatu. Wakati mwingine naona fees arrears inaniuma kichwa mkono mmoja, sasa nitajisaidia vipi?
Wanakijiji wakichukulia negatively, wakamwambia ukisomesha mke atakuacha.
Priska alijibidisha na kuzoa alama ya C+ itakayomwezesha kutimiza ndoto yake ya kuwa muuguzi.
Nilikuwa nikichuma chai, ilikuwa ni vigumu sana, nilijiambia kwa roho yangu, so maisha yangu yote itakuwa tu kuchuma chai. So ikanimake kuwa na decision ya kurudi shule so that I can pursue to be a nurse to make a better family of tomorrow.
Mkuu wa Goibei Girls B Rose Koech Kimutai alisema bidii za mchwa ya Priska iliwachochea wanafunzi wenzake.
And she was able also to fit here, be a student at the same time, a wife, a mother, and with the challenges she was able still to cope with what she got. And we are very happy about it.
Licha ya ufanisi huu, Julius Kiptum ambaye ni bawabu anahofu kwamba huenda mkewe na bintie wasijiunge na vyuo vikuu kutokana na uwezo wake hafifu.
Uwezo wa kusomesha sasa, kwa sababu msichana alipata grade ya B, anahitajika kufanya nursing na sijakuwa na pesa. Priska amepata grade, atahitajika kuenda grade ya C+, atahitajika kuenda university na sina pesa.
Elvis Kosgei, KTN, katika kaunti ya Nandi.
Naam, kuna msemo kwamba penye nia hapakosi njia. Usikate tamaa.